Wakizungumza kwa nyakati tofauti, baadhi ya wananchi wamesema changamoto kubwa ni uwepo wa harufu kali inayotokana na nguruwe hao na kwamba mfugaji huyo licha ya kumfikishia malalamiko amekuwa mzito kutoa ushirikiano.
Naitwa Nionzma, ni mkazi wa mkoa wa Mtaani maarufu Vodacom. Kiukweli tumekuwa na changamoto kubwa sana ya nguruwe wa jirani. Kwanza sehemu anapofugia ni eneo dogo sana, lakini pia amekuwa akiwaacha wanazurura na kuhatarisha mimea ambayo tunakuwa tumepanda, tuna mazao ambayo tunakuwa tumepanda, lakini pia afya za watoto wetu zinakuwa hatarini, na pia kuna hali ya harufu sana. Yaani kuna muda mvua inaponyesha au hata wakati mwingine tu bila mvua, kuna harufu kali, upepo unapokuwa unavuma tunakosa utulivu kutokana na uwepo wa harufu kali. Lakini pia kama nilivyosema, kuna muda hadi unakuta saa 5 usiku mtu umelala, unasikia kelele nje, ukitoka unakuta ni nguruwe wako wanaendelea kuharibu mazao. Kwa hiyo ni kero kubwa sana. Lakini pia jirani tumekuwa tukijaribu kuzungumza naye, huwa haelewi, na tumeenda hadi serikali za mitaa na wao wakatupa taarifa kwamba wamempatia barua, lakini pia bado tukaona hamna mabadiliko. Tukaenda ngazi ya kata pia hatukuona mabadiliko yoyote. Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie mazingira ni hatarishi sana, uwepo hawa nguruwe imekuwa ni tatizo kubwa, itusaidie ili kuweza kumaliza changamoto hii. Nashukuru sana. Ukiangalia kutokana na jinsi ambavyo wanazalisha uchafu, kuna hatari ya kuweza kuleta magonjwa, kwa sababu kwanza harufu ni nzito sana. Muda wote harufu ni nzito kwa sababu eneo ni dogo na hakuna fensi. Kwa hiyo kuna hatari ya kiafya ikiwemo kuleta magonjwa yanayotokana na mfumo wa upumuaji, lakini pia magonjwa kutokana na minyoo inayokuwa imebebwa na hawa wanyama. Hatari nyingine zaidi ni kuhofia kwamba wanaweza kushambulia watoto, maana mtaa una watoto wadogo na eneo halina fensi, wanatoka muda wowote. Kwa hiyo kuna hatari ya watoto kuweza kudhurika. Kuna visa vingi tumevisikia maeneo mengine, hatutamani visa hivyo vitokee pia mahali hapa.
Mfugaji huyo ambaye ametambulika kwa jina la Renatus Remigius amesema anatarajia kuanza maandalizi ya kuhamisha nguruwe wake.
Kipato changu ni kidogo, lakini pia nimekuwa nikijishughulisha na ufugaji wa nguruwe kwa ajili ya kuongeza kipato changu. Lakini haitoshi, ni kwamba mimi niko tayari kuhamisha hawa nguruwe, japo sijapewa maelekezo na mtu yeyote. Kama kuna mtu ambaye aliwahi kunipa maelekezo, athibitishe kama mimi ninavyothibitisha mahali hapa. Lakini haitoshi, ni kwamba mimi hawa nguruwe ni kwamba nimewafuga katika mazingira ambayo ninaweza nikawamudu. Mimi naishi hapa na kuna watu, sio tu kwamba ni mimi tu, kuna watu nje na familia yangu ambao naishi nao.
Naye mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Salvatori Daniel amekiri mfugaji huyo kufikishwa ofisini kwake na kuelezea kuwa atafikishwa kwa afisa mifugo kwa kata ya Kalangalala kwa hatua zaidi.
Maeneo yale sio rafiki kwa ufugaji. Maana ukimuuliza yule mtu anayefuga anasema sheria inamruhusu kufugia mifugo mjini kwa sababu yeye anaifugia ndani. Lakini mfugo unaofugiwa ndani sio nguruwe kwa uchafu ilionao. Ukweli pale ni chukizo, hata kama ni wewe mwandishi wa habari pale huwezi kula chakula. Ni hatari sana. Kwa hiyo sisi tumemuita, nafikiri hata leo umekukuta hapa, tunamuhoji, tunamuelekeza atafute eneo la kwenda kufugia nje ya mtaa, lakini anasema yeye hawezi kuondoa mifugo ile. Hivyo nafikiri wewe mwenyewe umesikia kwa masikio yako, huyu mtu sio mwelewa. Hivyo tunaomba serikali iliyoko juu yetu basi chukue hatua.